Haya. Suala liloulizwa hapa ni kwa harusi wanawake tu. Je, harusi kama hini yafaa vitu gani, ngoma gani zipijwe? Yafaa music ya aina gani udundwe ndani yake? Kwanza tunataka tuelewe kuna kitu kimoya, jina. Jina, jamanini, tuweni makini katika hili jibu langu hapa. Jina wenye ilmu mantiki wanasema logic, ilmu ya logic wasema alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. Ukitoa hukumu ya kitu ni kwamba ushaipata picha yake. Tusiwe na tatizo katika jina. Wenyewe wasema la mushahat fil istilah, hakuna ugomvi katika kukubaliana hichi kiitwe hichi, hichi kiitwe hichi. Yani sisi tumesema yenye kuzungumza nayo iitwe ni phone, wewe sema ai siitwe phone, iitwe runinga. We ita runinga, mimi ni hata niite TV, wewe ni hata aite kochi, huwa atekia. Hakuna zita. Na maanisha nini kuzungumza namna hii? Kuna kitu chaitwa nashid, kuna kitu chaitwa nyimbo. Hii ni mustalahi tu. Nashid, nyimbo. Nyimbo waweza kuita nashid, nashid waweza kuita nyimbo. Sijasema nyimbo ni nashid na nashid ni nyimbo. Sema hii ni mustalah. Hizi ni mustalahi. Kwa sababu hakuna katika Qur'ani nashida wala hakuna katika hadithi nashida. Ni sisi tumeweka kwamba kuna ughnia, nyimbo, kuna nashida wakusudia. Nashid ni kitu ambacho kwamba yunshad. Wajua sisi Waswahili hutukua maneno mengine ya Kiarabu. Nashid ni kitu ambacho kwamba yunshad, yani husemwa. Asli ya nashid ni nashada yunashidu au anshada nashidatan, ametunga au ameelezea. Yule ajaye akatoa mashairi tu hivi hivi ya kusema bismillahi awali na anda yangu kauli yani mimi sijui mashairi namna hiyo. Huyu pia tuweza kumwambia ametoa nashid, lakini tumezoea kwamba yakiwa na mahadhi ndio waambiwa sasa ile ni nashid. Hizi ni istilahi tumeziweka sisi, lakini imekuwa ni dasturi ikiwa maneno yamebeba maelezo mazuri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kuamrisha mema, ya kukataza mabaya, yaitwa nashid. Maneno yakiwa mabaya yaitwa nyimbo. Sijakwambia hizi ndio nyimbo na hizi ndio nashid, nimesema ilivyoeleweka. Lakini waweza nashid ukaita nyimbo, naweza kuita nyimbo ukaita nashid. Sijakwambia nyimbo ite nashid wala sijakwambia nashid ite nyimbo, nakwambia waweza. Ni istilahi tu. Hii si qala Rasulullahi wala si qala Allahu Ta'ala. Hizi ni istilahi zetu sisi. Sisi tumekatazwa kuzungumza kalam majin, maneno ya upuzi. Mtie kamba, msokote, mvunde kishingo, hutompata, nitamtukua mimi, ni maneno machafu. Tumekatazwa. Maneno machafu hayafai mahala popote. Na ndio kaona katika Qur'ani maneno machafu hata hayakutajwa, imeambiwa tu innahu kana fahisha, ni baya kulitamka. Lolote ambalo ni baya kulitamka laweza kutamkwa, lakini ni baya, hilo huitwa fahish. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia laisa almu'minu bitaani wala laani wala albadhi wala alfahishi. Mumin hana sifa hizi, halaani mtu, hatukani mtu, haneni maneno machafu, haneni maneno ya kupuzukwa, maneno yasokuwa na maana. Hii si sifa ya mumin. Sasa kwenye harusi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliagwa ruhusa na mke wake na Sayyidatuna Aisha As-Siddiqa binti Siddiq radhiyallahu anhuma, akamwambia nimealikwa harusi.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Nana Aisha, Ansar, yani wanawake wa Kiansar ni watu wapenda sana ash'ar, shairi, kwa lugha ya kikwetu mashairi, au kwa ufupi nyimbo. Je, una nyimbo gani? Akamwambia, mimi nikenda nitanena atainakum atainakum fahayuna nuhayikum walaula alhabatu samra lamajina biwadikum, yani tumewajieni nyinyi, tumekuja kwenu, tumekuja kwenu, twawamkia na nyinyi tujibuni, tupokeeni. Walaula alhabatu samra, lao si hiyo habatu samra. Wengine wanena maksudi yake ni tende, wengine wameifasiri maana nyingi, yani haba ambayo kwamba ni rangi ya samra, chocolate. La majina biwadikum, hatungekuja katika miji yenu. Mtume swalla sallam akamwambia, bal quli walaula ta'atu rahmani, lao si taa ya Mwenyezi Mungu hatungekuja. Mtume swalla sallam hapa akatupa muongozo kwamba wanawake tabia yao wapenda kuimba. Hata safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuwa kwenye msafara, kulikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Anjasha. Huyu Anjasha nilikuwa ni hadi. Hadi ni mtumbuizaji, sio nyinyi huko mtayua mtu sogora, ye huimba. Sasa tabia ya ngamia wakisikia sauti nzuri hupumbaa katika mwendo, na huweza ile sauti ikawafanya mpaka wende dagli, yani wende haraka haraka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuona ule Anjasha sasa mori umempanda na wale ngamia walikuwa wamebeba baadhi ya wanawake, akamwambia ruwaidaka ya Anjasha bilqawarira, taratibu wewe Anjasha na hizo tupa usio ukazivunda. Manake ni kinaya, hawa ngamia wamebeba wanawake, na wewe namna utoavo hizo shairi na sauti yako iliyokuwa nzuri, hawa ngamia wamekuwa henda henda mbio, wasiye wakawaangusha hawa wanawake wakaumia. Kwa hiyo kutoa shairi, kuimba wanawake wakiwa wao kwa wao, hakuna limit. Watunge maneno ni gani? Tatizo hakuna kwamba wafaa kuimba au hawafai. Watoe nashid, si lazima nashidi ya sallallahu ala Muhammad ni uzuri sana, si lazima ya Rabbi salli ala Muhammad ni uzuri sana, si lazima. Lakini waweza mama mwana ndo nkaule, wakapeana wasia, bibi harusi ukenda nyumbani, namna ya kukaa na mume, wakanena maneno mazuri, mfanyie hili na hili, fanya hili. Wanawake kama wanawake, hata jipambe namna hini, jilegeze, jirembeshe, muitike kwa sauti laini. Wao kwa wana hakuna makosa. Na kuteza mwanamke mbele ya wanawake hakuna makosa, ila tukiua kwamba la samah Allah, Mungu asijalie, katika ile wale wanawake walioko kumeingia maradhi ya ulesbian, Mungu atusalimu salama. Wanawake wa kupenda wanawake wendani wao, hapa tutawaambia haswa wale mabanati mwanzo mwanzo wa kuinukia, tahadharini, musifanye kwa ajili ya fitna au kuvaa nguo ambazo kwamba zitaita tashwishi. Lakini kisharia mwanamke hana limit mbele ya mwanamke mwendani wake, ila nyimbo zikiwa ni mbaya, maneno ni maovu au maneno ya urongo, hayana wasia, hayana ujumbe wowote, hayo hautofaa. Kama nyimbo nyingi za kuambiana kuogeshana kwa maya madafu, hey, maneno hayataki akilini. Maya madafu yakikuingia ufanya mapaku, ila mtu utamuosha kwa mai hayo. Hao maya madafu hawayayui kamwe maya madafu. Na mtu utakuwa mimi nitakuosha kwa maya madafu, ukimuosha maya madafu hayo takuwa hunata kama gamu, kama ule mpaka gamu. Sasa unaona kuna maneno mengine hata kiaklian hayaingii, lakini mpumbaze mumeo, mlainishe mumeo, msikilize mumeo, mkande mumeo, sijui mfanye nini mumeo, hakuna tatizo. Tutakuja katika beats. Ngoma ni ngoma gani? Wanawake ngoma yao ya kike, watapiga chakacha, watapiga kishuri, hakuna tatizo.
Ni kaseti, ni wao wenyewe, hakuna tatizo. Kuteza mwanamke, kuteza mbea mwanamke, watateza matezo ya kike. Na kuna kadhia moya hapa. Saa ingine yaweza ikatolewa kasida na beats zaweza kuteza. Manake sisi wanaume si tutaona watu wakienda mirama, ya Rabbi salli ala Muhammad mathalan, Allahu Allahu Allah lana bil qabul Allah, tutakwenda kiume na wanawake watakwenda kiuke. Ile ngoma ikimshika, saa ingine utamsikia mtu pengine mwanamke huwa mkali, nyinyi watu hutaya la ilaha illallah na nyinyi ukatazi uno, ndio mambo ya kike. Sasa wewe ulikuwa unataraji wanaume ndio wakatazi uno? Kuteza matezo ya kike ndio wanawake ndio matezo yao hayo, na hawaoni raha ila waoneshane mashindano katika matezo kama hayo. Wanaume watateza matezo ya kiume na wanawake watateza matezo ya kike. Maneno ndiyo matatizo, maneno au kukejeliana au kuambizana urongo au kufanyiana zituko, haya ndiyo hayafai. Kwa hiyo beats ni mahala pa khilafi kwa wanazuoni. Je, hizi beats siku hizi ambazo zatengezwa kupitia, manake siku hizi beats tayari zimeshawekwa, wewe ukilidara tu lile piano lenyewe lajipiga mwenyewe. Je, hii ni haramu? Hii ni mahali ya khilafu. Wewe waonelea kwako wataka, ahlan wa sahlan. Wewe waonelea kwako hutaki, ahlan wa sahlan. Wewe waonelea wataka zidafi sijui, wewe wataka zibao, wewe wataka zitwari, ahlan wa sahlan. Wewe waonelea wataka makofi, ahlan wa sahlan. Si masala ya vita, lakini la muhimu ni hili, namna ya wanawake kutoka kwenda harusini. Ningeomba lingekuwa suala ni hili. Je, wanawake kwenda harusi ya wanawake hufaa kutoka wameifukiza wakaingia kwenye matukutuku, dereva badala ya kuwa utamwona dereva badala ya kupeka tukutuku kisha zote side mirror, badala angalia side mirror za nde, uangalie ile side mirror ndani, muangalie yule mwanamke alombeba, manake humbabaisha kwa zile nyudi. Hii ni haramu, haya ni makosa, haya ni madhambi. Tena wanawake wale ikipita tukutuku akiangalia tukutuku apelekao dereva nani, Sheikh Izudin, wakipigwa honi, mama wenda, sendi. Akipita akimuona ni jamaa malan wa adada, simama mpeleka na mimi Almaida. Jamani, ni dini hai, mwanamume ni mwanamume, sio huyu ni jamaa, huyu ni jamaa jamaa utapanda, huyu ni katika familia au huyu ni katika Waswahili, ni katika community yenu, hupandi. Ni makosa. Mwanamke hafai kutoka mutaatira mutazayina, miguu wazi umeitia hina, mikono wazi umeitia hina, na atakaye kukubeba ni wanaume, ni madhambi. Tusiangalie kule harusini kabla, tuangalie tutakavotoka kabla ya kwenda harusini. Wanawake wakisha kuipamba, wakitoka saluni hawavai tena mashuga, watatoka vile alivyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ruusuhunna ka asnimatil bukhti, zitwa zao tafikiri wameweka nundu ya ngamia kwa ile mafashion waliofunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena iye, la yadkhulna aljannata, wanawake hao hawatoingia peponi. Kisha mailatin mumilatin, wakenda catwalk, kifua kikenda huku kiuno henda huku, kifua kikia huku kiuno hurudi huku, huipeka na mikono huku. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena hawa hawaingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hata harufu, sio kuingia tu peponi. Wajua saa nyingine waweza kwenda harusini ukaambiwa kadi wa sina, kete hapo mlango hakuna kuingia, lakini ukawa hukukatazwa ukaambiwa ondoka mlangoni. Wewe hutoingia ndani kula biriani, lakini harufu utaisikia. Ama huyu mwanamke huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam la yadkhulna aljannata, haingii peponi, wala yajidna rihaha, wala hatosikia harufu ya pepo. Wa inna rihaha, na harufu ya pepo la yujadu masafata 500 amin, husikiwa mwendo wa miaka 500. We huyu mwanamke huyu hata harufu hatuisikia. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo mama, kabla huja kwenda harusini, angalia utatokana namna gani. Naam, swala jingine.